Mambo vipi?
Poa kabisa, mambo vipi dada yangu?
Oh, uko njema.
Ah, niko fresh kabisa.
Mbona umepoza wakati ulivyokuwa unaimba hapa ulichangamka kweli kweli?
Yaweza kuwa ni baridi tu, hali ya hewa. Si unajua Babati mazingira yanabadilika kutokana na muda unavyozidi kwenda. Ah, mimi na furaha sana, yani nimefurahi sana na ungeniona muda ule.
Muda gani?
Muda ule tunatupia magoli, yani kila nikigeuka tu hivi wa. Kila nikigeuka wa. Ah, nilikuwa na vibe, nilikuwa nashangilia mpaka naruka juu ya bati kule hivyo. Hujaniona kule
Kwenye zile goli 4 za Fountain Gate FC.
kwenye zile goli nne.
Piga Mbuni.
Ah, nimefurahi sana.
Kwanza umejisikiaje kupata nafasi kuimba katika tamasha la Fountain Gate FC wakiwa wamejipata wanaanza na Mungu?
Nimefurahi sana kwa sababu unajua ukianza kualikwa, ukianza kualikwa ujue umeshaanza kuaminika. Na mimi ni msanii underground ambayo najitafuta, ina maana nimepata fursa kubwa sana ya kuweza kuperform mbele ya Fountain Gate.
Baada ya kuambia kwamba unakuja kuperform katika tamasha la Fountain Gate FC, kitu cha kwanza ulifanya kitu gani?
Kuna mengine sio ya kuzungumza, lakini wenyewe walinialika kwamba nije kuna tamasha, walikuwa wanaita Babati Day. Okay. Kwa nije niweke burudani, na kweli watu wameburudika, tumeenjoy na timu yetu imefunga magoli ya kutosha. Kwa kumbe timu zote yani zikiwa zinakuja hapa zinakuja kufa nne.
Yaani baada ya kushinda goli 4 mechi ya kirafiki dhidi ya Mbuni FC ambayo inashiriki championship, kwamba timu yoyote ya ligi kuu itakayofika hapa itafungwa, au ni timu gani unazungumzia?
Timu yoyote ile. Timu yoyote.
Umeziangalia timu hizo vizuri lakini
Sikia nikwambie dada yangu, kipindi cha kwa mfano tulikutana na Simba, kikosi chetu kilikuwa bado hakijakamilika, unaona. Kwa sasa hivi
katandikwa 3, usisahau.
ukisema kutandikwa yani kama vile tumepigwa, lakini inatokea kwenye mpira inatokea, lakini tulikuwa kikosi chetu kilikuwa bado hakijakamilika. Kwa sasa hivi usajili tuliouleta huu, tunajua tukitoa tunaleta. Tumemtoa Selemani Mwalimu tukaleta
Umeleta nani?
nadhani unamjua.
Nani huyo? Nisimulie.
Wanamuita Messi. Nadhani unamjua.
Hivi kwa nini ni Messi wa Babati?
Yule ni Messi wa Babati kulingana na kiwango chake. Si ulikuwa unamuona? Ina maana alikuwa anatembea na watu, yani alikuwa anatembea na watu zaidi ya watano. Kwa ina maana kumbe hata yeye anaweza akacheza na timu. Yani anaweza akacheza na timu na akashinda peke yake, yani kwa uwezo wake.
Uwanjani awe peke yake au?
Yani awe peke yake yani.
Mchezaji peke yake, wengine timu pinzani wawe 11. Serious lakini
Wewe hujaona kile kiwango? Kile kiwango ni hatari. Ni noma sana kile kiwango.
kwa kumwangalia Messi wa Babati unamfananisha na mchezaji gani mwingine?
Ukiangalia namfananisha kama na mchezaji wa Barcelona pale. Nadhani unamfahamu.
Nani sasa umtaje wewe, mimi nimfahamu vipi ndugu yangu?
Lamine Yamal.
Kwa hiyo Messi wa Babati ni kama Lamine Yamal.
Kwa kiwango yani.
Kwa sababu gani?
Unajua mchezaji ukitaka kujua huyu ni mchezaji hatari sana, unavyomuona tu yani leo ndo mara kwake kucheza hapa ya kwanza, lakini kiwango ambacho ameonyesha ni cha hatari sana. Kwa hiyo akiendelea akapiga mazoezi ya kutosha, unaona, wakaelewana na timu, kwa hiyo atakuwa tishio sana. Kwenye kikosi cha Fountain Gate atakuwa tishio.
Sawa, kwa hiyo unaamini kwamba atazisumbua na hizo timu zingine pia?
Atazisumbua sana. Kwa hiyo yani atazisumbua sana, yani kila timu atakayekutana nao anapiga tu. Kwa sababu kiwango chake ni cha juu sana.
Hivi una wimbo maalum kwa ajili ya Fountain Gate FC eh?
Ya, wimbo maalum upo. Upo wimbo maalum kwa ajili ya Fountain Gate, na nakumbuka una muda kidogo niliutoa muda kidogo, sio mpya lakini ni muda kidogo. Kama na mwezi mmoja hivi.
Hebu tuimbie kidogo akapela.
Tunakitaka, tunawataka, tukiwapata watajificha.
Au basi tu.
Umesahau mashairi.
Asijasahau.
Tuende kazi, watu waone kwamba msanii wa Fountain Gate FC mambo anayo au hana.
Oh.
Msanii yumo au hayumo? Si unajua tena watu.
Yumo, ila sema sasa hivi vibe sana ambayo nilikuwa na vibe mchana pale kwa sauti kama vile
Yaani hivyo hivyo ili tujue kwamba mashairi yakoje. Unajua hata kama sauti haiko vizuri, midondoko inapanda na kushuka, lakini tunaweza tukajua kweli huyu ni msanii mzuri.
sawa kabisa. Nimesha tunawataka. Yes. Kwa inasema timu bora ni Fountain Gate. Fountain Gate. Timu bora ni Fountain Gate. Fountain Gate. Au basi tu. Mara
Mbona au basi tu. Uliandikiwa?
niliutunga mimi mwenyewe na niliandika mimi mwenyewe, lakini si unajua tena ukiwa unajua mziki na wenyewe wanasema mziki ni hisia.
Kwa sasa hivi huna hisia kwa muda huu.
Kwa muda huu, yani kwa muda huu kwa vibe ambayo niko nayo, sometimes unahama kichwani.
Sasa hivi una vibe ya kufanya nini muda huu?
Vibe niliyokuwa nayo kutoka mchana pale saa 10 ile mpaka sasa hivi, ina maana nikienda kulala nikatulia, maisha yanakuwa vizuri tena.
Kila la kheri.
Asante sana.